Jogoo wa mchana.
Nataka nizungumze kitu kimoja na baadhi wa kina mama. Kina mama hususan hata wazazi, baadhi yenu msipende kuamrisha watoto zenu waoe kabla hawajajipanga.
He.
Kisa tu mama mtu kutunzwa. Umetoa mitunzo mingi, unaenda kumwambia mwanao aoe, mwanao mwenyewe bado kingasti, imechangia wengi.
Eh. Au nimechangia wengi.
Unamkurupusha mtoto wako aoe, haye mwenyewe hapo alipo ndoa. Mtoto unamkurupusha anaenda kuchukua mwanamke ambaye hamudu. Yeye mwanao ana vitabia ambavyo bado hajawa kwenye ugentleman wa kusema aishi na nini na mwanamke.
Ni mtoto wa kiume ajao mwanaume bado.
Hajawa mwanaume bado. Kama mtoto wa kiume lakini hajawa mwanaume bado. Wa kwenda kwamba kuchukua maamuzi kusema kwamba huyu anafanya nini, nataka kuoa sasa hivi. Kwa sababu wewe mama mtu ushatoa shughuli nyingi. Mama mtu ushachangia mama. Tena kila unapochangia una kinotebook chako pembeni unaorozesha. Sofia Amani ilimchangia 50. Unakuja mwanao unamlazimisha. Hey, Evaristi mwanangu, muda unaenda, lini utaoa? Lini utaoa mwanangu? Oa hivyo basi. Mwanangu nami nipewe vyangu. Mtoto siku ya siku anaenda anaoa mwanamke ambaye hamtarajii. Mwanamke ambaye hajapanga, hana future naye.
Hakuwa kwenye plani zake.
Haja kwenye plani zake Dina. Siku ya siku matatizo yanayokuja ndio haya tunayaona, chapati ngumu.
Anafunga ndoa ya ajali.
Ndoa ya ajali. Mwisho wa siku Dina, kinachosababisha mwanao kashaoa. Kazi ya maana hana. Hana kazi nzuri wala mbaya. Mtoto anashindwa kuamka saa 4, mtoto wa kiume. Saa 4 mama ndio ushamwekea utupote na chapati na maharage, anakula mtoto anaenda kijiweni. Ukai chini ukamuunda akasema mwanangu ngoja jitafute. Utapokuwa kwenye umri wako umekabisa una kazi yako ya maana, unaweza kumudu mwanamke utakaa naye. Lakini kwa sababu wewe mzazi una tamaa, unataka kuletewa mitunzo, unataka uswaluke, unataka mtaani tena ufuge sare tatu tatu kuanzia Jumatano, Alhamisi, una sare mpaka kuchagua mchele.
Mama mzaa chima, mama, mama, mama ndio unataka.
Unaona vizuri? Tena na mwanamke si ajabu hapo Dina, mama na mwanamke anamtafuta yeye. Anakutafuta kwa mwanangu, kwa mtoto nimempenda, hata mtoto ana adabu kweli huyo mwanangu moyo yule. Mwanangu moyo, kumbe anataka mizigo yake katika mitunzo. Mitunzo apewe au kachanga sana fadhila zake.
Nataka watu warudishe fadhila.
Sasa inafikia wakati cha ajabu mama anachofanya sasa, mwanangu ana kazi. Yeye mama anampangia mtoto mtaa wa pili. Kwa hiyo mtoto na mkewe wanakuja kushinda kwa mama. Wanakula jioni wabeba vitu kwenda kumtembelea mgonjwa sio aje kwenye hotpot mahao. Wanahaha.
Warudi kwao.
Wanarudi kwao mama. Kwa sababu nafsi moja tu, kuna wazazi mna vielele, mna vimbele fronti. Mwache mtoto kwanza akae chini ajipambanie mwenyewe. Kama wewe mzazi mzuri basi mwakalishe mtoto kwenye kutafuta ajira kwanza ajitegemee. Leo kwa tamaa zenu za kwenda kutuzana, kwa tamaa zenu za kurudisha fadhila zako, unaenda unamwambia mtoto kwamba yuko tayari kwamba aoe, kumbe mtoto hana hizo plani. Hajakaa kwenye plani za kuitwa kwamba huyu sasa hivi ni mume wa mtu. Mtoto mama ana mambo ya ajabu ajabu tupu. Hata hizo takwimu za kuishi na mwanamke hazijui.
Kuna wengine wanatumia nafasi, labda mtoto ameharibika sana na hisi labda kumtuliza, mtafutie mke. Wapo hao.
Haijalishi Sofia.
Yaani mtoto hajajipanga unataka kumtafutia mke, kwani mke ndo solution ya matatizo?
Unaona vizuri? Na leo cha ajabu sio kama unavyosema Sofia, mke sio solution ya matatizo. Kama mwanao unahisi kwamba kashindikana, mtoto akunjiki upo kama vile kaukau, kaa naye chini. Zungumza naye, mshirikishe kama baba zake labda kuna huenda mizimu ya kwao huko labda nao ino imemwenamia. Ndio maana mtoto haelewi. Lakini sio sababu la kwenda kulazimishana wakina mama. Unamwambia mwanao aoe ikiwa mwanao bado hajajipanga. Ya bado hajajipanga kuitwa mume wa mtu. Mtoto kazi ya maana hakuna. Kuna leo kuna kesho, leo unamfanyia hivyo. Kesho ya upo, unaishi mtoto unamjengea mazingira yapi? Na mtoto wenyewe wa kiume jamani, tuongee vitu vya ukweli. Hakuna maisha magumu kama mtoto wa kiume jamani, bora watoto wa kike wanaishi ghetto, chumba kimoja hata watu 4 6 wanakaa. Lakini leo tunajenga vitu ambavyo tunavitazama usoni. Mama tena mama ndio unaswaruka kama ushachora piko yako mama hii hapa mama. Piko mama kama umepigwa tattoo au umepigwa chale za kimakonde zile. Unavoswampa mji mzima mama. Unatembeza stare mama mtu mama. Unaenda huku unarudi kule. Mwanangu anaoa. Mwanangu chereko. Tena mwanangu siku mbili tatu mama mwalimu vu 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 ambwi ambwa. Hakuna kitu. Tujifunze sana wazazi. Tujifunze sana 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 kukaa chini na watoto wetu kuongea nao. Usimkurupushe mtoto kuwa kama hajajipanga. Hizo tamaa zako za kulipwa mitunzo utalipwa tu. Utapewa tu ikifikia wakati na sana dakika, lakini sio kumpeleka mtoto aingie kwenye vitu ambavyo mwenyewe binafsi bado. Na watoto vijana nao sasa hivi tuamkeni vijana, tuamkeni. Tuamke vijana, tuache ule tuache jamani ukishandu mitaani. Tutafuteni. Tutafuteni. Hakuna siri nzuri kama vile mwenyewe mkeo ukiamka asubuhi kodi ya meza naikuta. Leo mtoto wa kiume umeoa unaenda kushinda kwa mama yako. Kwa mama. Mkeo tena jioni anarudi na hotpot kanda ya kumtembelea mgonjwa mtu kibasira. Unaona vizuri hao anaingia Moi. Anatoka mama na kitu pote cha kubwa na marage. Anashinda mkeo na bila shinde kwako, anashinda kushinda kwa mama yako mzazi. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Si ndio siku mbili tatu tunapotafuta mkeo mama yako anaila.
Ndio ila tena ya gari.
Sinapoanzia hapo. Tujifunze sana baadhi ya wazazi. Acha kumaanisha mtoto kwamba oa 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 jamani, walokuwa huku wenyewe wanatamani kutoka. Nyie mnawaambia watu waingie huku vipi? Tujifunze vitu protocol za kukaa kama mzazi kuongea vitu vya maana. Tamaa zenu za mitunzo mtulizege nazo. Mama unanisikia saizi uko ulipo saizi, kama ndo una vitambaa chako cha satini halili unazunguka mtaani mama, tulia. Kama ndo unatembeza sare saizi kitambaa cha chui chui mama, tulia.
Kaa kama moja. Haraka. Nimesema tamko rasmi limetoka. Tulieni, msiwadakize watoto. Msiwadakize watoto. Mama tulia, usije kuhangaika. Sasa hizi ukapigwa na jua kwa kusema vipodozi vya kubali turudi Nice Solution. Ukatumia vipodozi vya maana.